Kawe uchi natembea.
Umesema? Umesemaje Majagi unasema?
Ni rekodi. Nasema hivi, Yanga akimfunga Simba natembea uchi Kinondoni Kawe, sawa.
Ehe, unasema? Eh. Ehe. Ehe. Ehe.
Nampa talaka mke wangu, sawa, alafu naukana Uislamu.
Ehe. Ehe. Una uhakika?
Yeah.
Tarehe 8.
Ukitaka tukaandikishane na hapo video chukua rusha. Mimi ndo nimesema hivyo.
Haina haina shida.
Hamna timu ya kuifunga.
Naam, habari duniani, habari Afrika Mashariki, habari Tanzania, popote pale mlipo. Leo ikiwa ni siku nyingine tena, ukanda wa Afrika Mashariki, napenda kuwasalimia kutokea hapa ndani ya studio za TanAfrica TV. Matukio ambayo tumeweza kuandalia siku ya leo ni matukio ambayo yameweza kutokea wiki nzima iliyopita, kuanzia siku ya Jumatatu ya mpaka siku ya Ijumaa ya tarehe 13 ya mwezi wa tatu mwaka 2020. Miongoni mwa matukio makubwa ambayo yamevuta hisia za watu wengi na hasa kuripotiwa katika mitandao ya kijamii hasa na vyombo mbalimbali vya habari ni pamoja na matukio kama
Mjomba, yani kuna ni ndugu, hawa ni ndugu na Mheshimiwa Rais. Jana wamechangisha pesa. Sawa. Ndugu wamechangishana wakapata milioni ngapi? Mbili. Mbili. Wakaenda kutafuta kwingine hawakufanikiwa. Wakaona wamtafute ndugu yao Mheshimiwa Rais awasaidie kulipa fine ili mchungaji Msigwa, mbunge wa Iringa mjini na mwanachadema miongoni mwa wale waliopewa adhabu na mahakama jana, aweze kutoka wapi? Gerezani. Sawa.
Sawa.
Kwa hivyo Mheshimiwa Rais leo ndio katoa hizo pesa, na sasa hizi ndio nyaraka mmeziona, zionyeshe mwenyewe mzee.
Umekwishaziona tayari.
Mmekwishaziona eh? Hizi ndio nyaraka wameshalipia, wamekuja kuhakiki hapa mahakamani, na sasa mnakwenda kumchukua ndugu yenu magereza, kwa sababu faini iliyotolewa na mahakama iliyokuwa inamkabili mchungaji Msigwa baada ya hawa ndugu kwenda kuomba imefanyeje? Imeshalipwa. Tumeelewana vizuri ndugu zangu waandishi?
Wahenga walisema tenda wema uende zako na wala usingoje shukurani. Kilichofuata baada ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli kufanya tukio hili la kizalendo kabisa dhidi ya raia wake, kilichofuata ni maneno yaliyokuwa yakitolewa ya hapa na pale, kejeli za hapa na pale zilizokuwa hazina kichwa wala miguu. Lakini na hapa tumsikie Mchungaji Msigwa mwenyewe alikuwa na ya kuzaa.
Sivyo? Wengine mmemuona jana Polepole. Labda niwape scenario. Mimi naitwa, natoka nje, naambiwa of course nishanasa chama kikubwa kishanasa kinachotokea huko nje. Natoka nje kuna kamera, wakati juzi wakina Halima wanatoka kamera hazipo. Zimetoka wapi? Natoka nje wanataka kunipiga kelele, nikasema mnirudishe gerezani. Ulikuwepo nyinyi. Nataka nimwambie Polepole, I cannot be reduced to that level. Mimi ni mtu nayejitambua. I know what I'm doing. I'm fighting for cause. Ninayo cause ya chama nachopigania. Siwezi kununuliwa kwa vipande 30 vya fedha.
Lakini baada ya Mchungaji Msigwa kuyanena hayo, Polepole naye hakuwa nyuma. Alitoka na kuweza kuzungumza kwa niaba ya wale wote waliokuwa wakiyazungumza yale yasiyofaa ama kupotosha umma kutokana na kitendo ambacho Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikifanya dhidi ya Mchungaji Peter Msigwa.
Nimefuatilia kwa kina kuhusu mjadala ambao unaendelea mtandaoni unaomhusisha Bwana Msigwa, mbunge wa Iringa mjini, ambaye ametoka siku ya leo gereza la Segerea baada ya kulipiwa faini ambayo pia imemnusuru kwa maana hiyo na kifungo kama ambavyo mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ilikuwa imemhukumu. Nimeona nitoe ufafanuzi mdogo. Moja, napenda ifahamike ya kwamba aliyemlipia faini Mchungaji Msigwa ni ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini amemlipia? Ni kwa sababu, kwa wale ambao hawafahamu, maanake wakati mwingine kila mtu anachukulia kila kitu ni siasa. Ndugu John Pombe Joseph Magufuli, binti yake wa kuzaa mwenyewe ameolewa na familia ya Mchungaji Msigwa. Kwa lugha nyingine, ndugu John Pombe Joseph Magufuli ni mkwe Wa Mchungaji Msigwa.
Lakini kabla ya matukio hayo, siku ya tarehe 8, siku ambayo iliwakutanisha watani wa jadi yani Simba na Yanga, kuna kihoja ambacho kilitokea, nami ningetaka wewe ndugu yangu ukishuhudie kihoja hicho.
Namba 5 2020 kumuua msichana wa kazi Salome Zakaria mwenye umri wa miaka 17 wamezuia waandishi wa habari kusikiliza kesi ya mtuhumiwa huyo kwenye mahakama.
Pakawe uchi natembea.
Umesema? Umesemaje Majagi unasema?
Nirekodi. Nasema hivi, Yanga akimfunga Simba natembea uchi Kinondoni Kawe, sawa.
Unasema?
Nampa talaka mke wangu, sawa, alafu naukana Uislamu.
Una uhakika?
Yeah.
Tarehe 8.
Ukitaka tukaandikishane na hapo video chukua rusha. Mimi ndo nimesema hivyo.
Haina shida. Haina shida.
Hamna timu ya kuifunga Simba.
Baada ya mbwembwe nyingi na majigambo yasiyokuwa na mwisho, kilichofuata ni hiki.
Alaikum, ndugu zangu katika imani, Waislamu wenzangu, nachukua fursa hii kwanza kumuomba radhi Sheikh Mkuu Mufti wa Tanzania Alhaji Abubakar Zuberi, viongozi wa dini ya Kiislamu mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wa dini ya Kiislamu Masjid Mtambani, viongozi wa dini ya Kiislamu Tanzania na duniani kwa ujumla. Ndugu yenu nilikosea sana tu na nafsi kwa kweli imenisuta, nimekosa amani. Naomba mnisamehe kwa sababu hata Mtume alisema binadamu wote ni wenye kufanya makosa, lakini aliyo mbora mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule anayolijua kosa lake akakiri, akalijutia, akatubu na kuomba msamaha na kuahidi kutolirudia tena.
Haya ndio mambo ya ushabiki hayo. Katika upande mwingine tunakwenda kuangazia yale yaliyojiri kutokana na masuala yale yanayohusu kile kirusi ama ile virus inayojulikana kwa jina la coronavirus. Nini ambacho kimejiri? Kuna dawa huko imepatikana.
Hii majina yangu naitwa Raya Sud Nasor, nakaa Al-Hil na mama yangu jina lake Asha Wamirani. Amefanya kazi hii kwa miaka 20 na iwakaa Al-Hil Shimalia kwenye msikiti unaitwa Fatma Ali. Ukifika kwenye msikiti huo utakujua kwake. Alhamdulillah, tumepata dawa za corona na dawa ya kila maradhi hiyo. Na hiyo dawa inatibu kila maradhi, na inshallah hiyo dawa itatibu mpaka corona na watu watatibika, watapata afueni na shufaa. Naomba kwa hisani zenu mtutafute, na namba dawa yenyewe ni hii hapa, inaitwa Golder. Dawa ni lake ni Golder. Dawa nzuri sana na ni nzuri kwa viungo vote na kwa maradhi kila aina. Dawa hii inatibu maradhi yote na hii dawa itatibu mpaka corona.
Marekani yeye alitangaza kuwepo kwa chanjo ya kuzuia corona. Mwisraeli naye akaja na dawa yake ya kuonekana kuwa ni tiba ya corona, lakini haikuishia hapo. Muhindi naye alikuja na kwake. Safari hii na sisi wa Tanzania tunayo ya kwetu, kama ambavyo umemsikia mdau akiongea hapo nyuma. Lakini haikuishia hapo. Hebu tusikilize kionjo chingine kilichotolewa hapa baada ya masuala haya ya corona kushika kasi.
Nizungumzie kidogo swala la ugonjwa huu wa corona. Ugonjwa huu wa corona upo duniani na umekumba nchi nyingi. Kwa takwimu zilizopo ni kwamba zaidi ya watu 112,000 wameshaambukizwa ugonjwa huu, lakini nakadiriwa watu karibu 4,500 wameshapoteza maisha duniani. Hatua zimeshaanza kuchukuliwa. Waziri wa Wizara ya Afya ameshazungumza, ameshatoa tahadhari mbalimbali ambazo tunatakiwa kuzichukua. Napenda nirudie, ndugu zangu wa Tanzania, kwamba ni vizuri sana tukaendelea kuchukua tahadhari kwa nguvu zote. Ugonjwa huu unaua na unaua kwa haraka sana. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, tusipuuze ugonjwa huu, tusipuuze hata kidogo. Ni lazima tuanze kuchukua hatua za kujikinga na tatizo hili. Kwa wale wanaopenda kusafiri safiri sana, Kama safari sio ya lazima sana, usisafiri. Kama safari sio ya lazima sana, usisafiri. Na nimeshatoa maagizo kwa Chief Secretary, hatutatoa vibali vya watu kusafiri safiri tu wanavyotaka. Lazima pawe na sababu ya msingi ya kusafiri. Lakini pili, hata kwa Watanzania wenyewe wenye mazoea ya kusafiri safiri, mara mkoa huu, mara huku, mara huku, unakwenda unakutana watu wala huwajui. Nafikiri umefika wakati wa kujilimiti katika safari zetu.
Naam, na kufikia hapo ndio mwisho wa matukio ya wiki. Mimi ni Simon Mzwanda kutokea hapa TanAfrica TV.